أفضل الأيام في كل الأعوام تلك العشر من رمضان. هنيئا أيها الأصحاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Ndugu yangu katika imani, mpendwa mtazamaji, katika kuelezana baadhi ya faida zinazofungamana na kumi hili la mwisho, leo insha Allah tutakumbushana ibada muhimu, ibada ambayo kwayo tunahitimisha ibada ya kufunga, nayo si nyingine ni masala mazima ya zakatul fitri. Zakatul fitri ni ibada ambayo ametusunishia au ametufaradhishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu anapomaliza ibada ya saum basi ahitimishe ibada yake kwa kutoa zakatul fitri. Na hii zakatul fitri kwa maelezo mafupi sana, wanawazuoni wameeleza mambo mengi sana, lakini kwa kuwa tunaelezana katika maelezo mafupi yenye kueleweka yanayoweza kutekelezeka, nitaieleza katika utaratibu ufuatao. Muislamu yatakiwa aliyefunga atoe zakatul fitri an nafsihi, kwanza ajitolee mwenyewe, wa amman yaul, na wale ambao anawasimamia wanamtegemea kimatumizi, aitoe zakatul fitri kabla al-Eid biyawmin au yawmain, kabla ya siku ya Eid kwa siku moja ama siku mbili. Lakini vile vile wakati ambao ni bora zaidi anaweza akaitoa siku yenyewe ya Eid, lakini kabla ya sala, ili zakatul fitri hii kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama iwe ni utakaso wa saumu yake, itakaswe saumu yake kutokana na mapungufu yaliyojitokeza, kutokana na maneno mabaya alisema, jicho lileteleza akatazama jambo ambalo ni baya. Ndugu zangu, kumekuwa na utaratibu kwa baadhi ya ndugu zetu hadahumullah, inapofika sasa wakati huu wa kumaliza Ramadhani na kutoa zakatul fitri, watu hutengeneza nyudhuru mbalimbali. Unajua mimi sina, unajua mimi, je, shekhe, inafaa niuze kitu ili nitoe zakatul fitri? Tunasema zakatul fitri faida yake ndio kama hivyo, kuwalisha wasiokuwa nacho, lakini faida yake nyingine tuhratan lisaimi minal laghwi warrafath, inaitakasa saumu yako wewe uliyefunga kutokana na mambo mbalimbali ya kipuuzi, kutokana na madhambi ambayo wewe uliyafanya haukujua, yakapunguza malipo ya saumu yako. Basi hii inakuja kuziba na kufukia mashimo. Shahr Ramadhan qaruba rahiluhu, mwezi wa Ramadhani ndugu zangu umekaribia kuondoka, na ndio kama hivyo kila mmoja anaona, na mwezi wa Ramadhani unaondoka. Wa innahu shahidun lakum au alaykum bima awda'tumuhu min al-a'mal, utakuwa mwezi wa Ramadhan umetushuhudia kwa mema tuliyoyafanya, ima utakuwa umetushuhudia kwa mabaya tuliyoyafanya, kwa sababu tulikuwa ndani ya Ramadhan na tumejitahidi kutenda. Kwa hiyo umekusanya, umebeba matendo yetu, utakwenda kuwa ni shahidi kwetu sisi. Faman auda'ahu amalan salihan, atakaye kuwa amewekeza ndani ya Ramadhani kwa kufanya matendo yaliyo mema, fi khitami shahr, mwisho wa kumalizia, falyahmadillah ala dhalika, basi huyu naye amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa Allah amemwafikisha kumaliza vizuri. Lakini waliyastabshir bihusni thawab, ajibashirie kwa malipo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu Allah jalla wa ala la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah utaratibu wake hapotezi, hatupi, hawezi kumpotezea malipo yaliyokuwa mazuri yule aliyefanya. Waman audaahu amalan sayyi'a, lakini na yule ambaye amewekeza matendo yaliyokuwa mabaya, falyatub ila Allah taubatan nasuha, hebu na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kweli. Fa inna Allah ta'ala yatubu ala man tab, kwa sababu Allah jalla wa ala hukubali na kupokea toba za waja wake wenye kutubia. Kwa hiyo ukitubia naye Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba yako. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa pamoja ni katika wale ambao wenye kutubia, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao tutakuwa tumeitumia Ramadhani vizuri na tukafikia lengo la Ramadhani ambalo ni kuupata uchamungu, na maana yake kwamba Ramadhani itusindikize katika sehemu ya umri wetu uliosalia mpaka tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ibada ya Muislamu haina likizo wala haina ukomo. Allah jalla wa ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka yatakapokudiriki mauti. Hadha wallahu a'lam.
Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khairan.
هنيئا أيها الأصحاب، هنيئا أيها الأحباب، إن العشر قد دخلت وجاءت نفحة الإيمان.